Kwa hiyo cha kwanza inatakiwa kubali kosa, and then baada ya kukubali kosa aite TV aombe msamaha. Aseme yes, nimekosea jamani, mimi mkimbizi.
Okay, I agree.
Ya, mimi nimekosea kweli pale, nimepulanga maneno, mimi ni mkimbizi.
MKC Media.
Okay guys, mambo vipi wapenzi watazamaji wa MKC Media? Bana, mimi ni Francis. Ya, nipo pamoja na ndugu yangu ambako leo ni wakati mzuri kabisa wa uchambuzi ambako tunakuja chambua moja kati ya mambo ambayo yanazidi kuendelea katika tasnia ya mziki hususan maeneo ya nyumbani hapa kwetu. Bani, ngoja kwanza nimkaribishe ndugu yangu ajitambulishe, mpate pia kumfahamu.
Bana, mimi naitwa Omedor Petit Pretre. Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wetu hapa kwetu, hususani ni Nyago Man. Kwa hiyo nafikiri tutajuzana mengi na tutachambua vingi sana kuhusiana na yeye. Ila kwa majina naitwa Petit Pretre Omedor.
Okay bana, kama alivyokuambia ndugu yangu, na kwako ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media bana, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare, uwepo kama wa kwanza kupata news zetu popote pale ulipo. Bana, tuanze kwanza na taarifa za hapa nyumbani kwetu, ambako moja kati ya wasanii ambao amechanganya watu na mpaka sasa hivi tunashindwa kujua kwamba tumweke kwenye rika gani. Na msanii mwenyewe nahisi unakwenda kumfahamu ni Nyago Man.
Ndio.
Bana, kuna baadhi ya clip ambazo labda tumekwenda kuziona mtandaoni ambazo Nyago Man pekee ni mtu ambaye aliweza kuimba wimbo It Is My Time. Baada ya kuimba wimbo wake It Is My Time, ameamua kupata nafasi ya kufanyiwa interview na baadhi ya TV kadhaa, na kwenye mahojiano na TV hizo ni moja kati ya msanii ambaye labda amekana, amedai kwamba wazazi wake ndio wakimbizi, lakini kwake yeye si mkimbizi. Ina maana kiufupi amejitetea kwa hoja ya kusema kwamba wazazi wake ndio waliokimbia vita, yeye hajakimbia vita. Lakini kwako wewe ambaye labda ni mchambuzi mwenzangu, tuna kitu ambacho labda tunatamani tuwaweke watazamaji wazi kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Wewe kwanza, wewe kabisa, sijui una kipi cha kuzungumzia kulingana na hilo.
Okay, kwa kuchambua, kwa ufafanuzi wangu mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine amekosea na si kweli. Kwa sababu yeye ni mkimbizi. Yeye ni mkimbizi, alizaliwa ukimbizini. Kwa hiyo kama kawaida wana wa Israeli walivyokuwa Misri, walitumika Misri zaidi ya miaka 40. Walivyokuwa kule walikuwa wanazaana wako wao. Lakini sio eti walivyokuwa wanazaana ndio yule mtoto alikuwa anapewa uraia kuwa Misri, no. Alikuwa anafanya kizaliwa anaendelea kuwa mtumwa tu vile vile. Wao walikuwa ni watumwa, mtoto akizaliwa anaendelea kuwa mtumwa. Kwa hiyo kwa kusema eti sababu eti alizaliwa Tanzania, kwa hiyo akane eti yeye si mkimbizi bali wazazi wake ndio wakimbizi. Mtoto wa mtumwa ni mtumwa. Na kanuni ya UNHCR ya mwaka 1951 inasema kwamba mtoto yeyote anayezaliwa ukimbizini kabla ya mama yake kurudi katika nchi yake ya asili au kabla mama yake hajapewa uraia wa nchi hiyo, huyo mtoto naye ni mkimbizi na atafata asili ya mama yake na baba yake.
Okay, labda kabla tujaendelea kabisa, tunatamani labda tuwajulishe watu ni zipi kanuni ambazo zinamfanya mtu aitwe mkimbizi. Hebu kwanza wajuze watu na pia tutasaidiana kwa hilo.
Aha. Hadi mtu aitwe kwanza mkimbizi. Mtu kuitwa kwa mkimbizi, cha kwanza inatakiwa uwe ulikimbia kwanza tu vita. Ulikimbia vita kweli, ukaja ukavuka boda, ukatoka katika nchi yako ukaenda kwenye nchi ya mtu mwingine. Ulitoka kwenye nchi yako kwa madai ya kuwa hauna amani, vita au changamoto yote za kiusalama.
Okay, upungufu wa usalama.
Uya. Inaonyesha kwa huyu mtu tayari ni mkimbizi. Ukipokelewa na UNHCR ukakuwa mikononi mwao, unaitwa wewe ni mkimbizi, sababu ndio shirika linalohusika na wakimbizi duniani pote. Kwa pale vile wewe ukianza tu kuzaa, ukaanza uzao wako, wale watoto wote ni wakimbizi. Ya, na kambini kwetu hapa Hadi uwe mkimbizi, cha kwanza inatakiwa uwe na fomu OG.
Okay.
No matter what, uwe kwanza na fomu tu. So hadi iwe OG au fake.
Okay.
Lakini ukiwa na fomu wewe ni mkimbizi.
Okay.
Wa hawa ndugu zetu ambao wamekuja siku hizi ni wakimbizi, waliokuja mwaka 2022 ni wakimbizi, waliokuja mwaka 2015 ni wakimbizi Warundi. Kwa hiyo haijalishi, ukiwa tu na fomu wewe ni mkimbizi. Sasa ukija kuniambia eti wewe sio mkimbizi kwa kigezo ya kukimbia vita au umesi kukimbia vita, hiyo inakuwa ileti maana. Yaani hapo unakuwa unakosea parefu.
Inabidi kwanza tufahamishane kitu kingine labda ambacho watu hawatambui. Kumoja kati ya sheria za UNHCR zinatuambia kwamba mtu yoyote anayekaa kwenye kambi ya wakimbizi naye pia ni mkimbizi, isipokuwa wale ambao labda wanahudumia na kufanya kazi kwenye nchi hizo. Lakini moja kati ya ndugu yetu, jambo ambalo amejisahau ni kusahau hilo. Ya, labda tunatamani tujue, labda tujiulize tu kwa juu juu, yeye anakaa kwenye kambi ya wakimbizi kama mfanyakazi au kama nani labda?
Sasa yani changamoto ni kwamba unajua upeo wa kuongea. Yaani unajua ndugu zetu wa Tanzania wao wanamchota mtu maneno. Hapo umeongea hiki, hapo umeongea hiki, hapo umeongea hiki. Alafu media ni kitu cha kuogopa sana.
Okay.
Kwa sababu media ni neno la, nafikiri ni neno la Kigiriki, la Kiitaliano ambalo linamaanisha njia.
Italiano. Okay.
Yaani hiyo njia hii inakaaga milele. Unaenda pale ukiongea kitu, ukiongea tu kitu kinakaa milele. Kwa hiyo alivyoongea Millard Ayo, akaongea sijui huku, akaongea huku, vyote watu wao wanasikiliza. Sasa unakuwa na complain. Huyu hapa aliongea hivi.
Okay, labda tunatamani pia tujue, japokuwa ameongea kwenye media tofauti tofauti. Ya, kwenye moja kati ya wimbo ambao imempa jina na kuitwa kufanya interview na TV baadhi nyingi nyingi, ilikuwa ni moja kati ya wimbo ambao wanasema kwamba moja kati ya verse, sijui kama ni kitikio kama ni verse, amesema kwamba okay.
Aha. Na ndio changamoto ilianzia hapo hapo. Hamna, yeye alisema hivi, huo wimbo ndio ulimpatia kwanza power.
Okay.
Ni vizuri, alimba vizuri kabisa. Cha ajabu anaenda kule ndakana maki aliongea it's my time
To go international.
to go international.
Yes.
I'm refugees from Tanzania.
From Tanzania. Okay. Bana tuna
My nationality, I'm Congolese.
okay.
Sasa you are a refugee from Tanzania and your nationality, you are Congolese. Then you go to the media to refuse you are not, I'm not Congolese, I'm not refugees, because one day I went to DRC there the how.
I'm not Congolese. Kuna kitu moja ambacho labda watazamaji wanatakiwa wafahamu. Moja kati ya wimbo ambao umempa mtu ni baada ya kuimba kwamba yeye ni mkimbizi kutoka kwenye nchi ya Tanzania na ni Mkongomani ambaye labda kwa ufupi wazazi wake wamekimbia vita.
Na hicho ndio kitu ambacho kilifanya watu media nyingi zikavutiwa naye, kwa sababu kuangalia kijana ni mkimbizi, alafu anaishi kwenye kambi, alafu bado ana kipaji kama hichi, acha tumsikilize, inawezekana kambini kuna vipaji, unaona hivyo.
Zikamkamata kusema kwamba kwenye kambi ya okay. Okay.
Ikabidi wamuite ili wawe naye. Sasa yeye kufika kule anaanza kujikana tena, mimi I'm not refugee, mimi sio mkimbizi. Sasa wanafikiri wale waliokuita kule wanajua unatokea wapi.
Bana, kuna kitu kinafurahisha na ndio maana moja kati ya interview kama umefuatilia za East Africa, kuna mmoja wa mtangazaji amemuuliza kwamba wewe poa, umesema sio mkimbizi, wewe sasa una uraia wa nchi gani? Najua ndugu yetu amebubuta maneno na akashindwa hata cha kujibu kwenye yale aliyozungumza. Unajua
Sasa hiyo ndio changamoto, so unajua hivyo wanamsoma.
kiufupi ni mtu ambaye amejibu kwamba mimi nipo bila uraia. Wewe kwa tukuchukulie labda nani sasa?
Eti nani sasa? Wewe ni alien nani?
Sawa, tunasema hauna uraia sasa wewe umejimba na si umejimba ni mkongomani mle.
Eti I'm refugee. Yaani ndugu yangu, ukitaka upewe msaada, ongea tu ukweli, hakuna atakayekuua.
Okay.
Ongea tu ukweli. Haya, kwa muda huu hatumuombei mabaya. Kwa muda huu hivi ameshakuwa kambini.
Okay.
Ameingia kambini tena tena amejitetea virefu virefu.
Okay.
Sawa. Bwana Makazi anatoka pale anamfuata pale kwa yako. Ndugu yangu, niliona interview zako. Kwa hiyo wewe tuambie.
Na tuchukue kwenye mfumo wa chakula. Okay, bwana Makazi amemuita.
Au amemuita.
Tumeona moja kati ya interview ambazo umefanya umekana kwamba wewe si mkimbizi.
Wewe sio mkimbizi, unakuja hapa kama nani?
Okay, unakuja kupokea chakula kama nani?
Kama nani?
Haya, bana atajibu vipi?
Haya, Bwana Nyago tujibu.
Bana, kuna moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tusaishane ya na tuviweke wazi kwa ndugu mfuatiliaji, lakini pia hata kwa ambaye unakwenda kuzungumza, kwa kile unachokizungumza kwa makini nacho na ujue wewe unamaanisha ni jambo gani.
Yeah. Yani, of course, yes. Yeah.
Okay, baada kulingana na hivyo ndugu yetu Nyago akubali yupo kwenye makosa. Na kama yupo kwenye makosa labda ni kitu gani ambacho labda
Na ndio kwa maana subiri, ukifuatilia comment za baadhi ya watu Wanakwambia wewe ni Mkongomani tu and wewe ni mkimbizi tu. Baadhi ya Watanzania wanamwambia hivyo kwa sababu kwanza sisi wa Tanzania hatunaga ubaguzi.
Okay.
Unasema Bembe to the world. It means wewe mziki wako unawakilisha wa nani?
Wabembe.
Wabembe tu.
Kwanza mziki wake unabagua.
Yaani in short mziki wake unabagua. Asili ya Tanzania ubaguzi hauruhusiwi. Wewe ni Mtanzania gani? So ya, lazima wewe makini juu ya hilo.
Bana, Anachanganya, nasikia.
Hakuna Mtanzania. Bado.
Na kitu ubaguzi bado ni moja kati ya sheria ambapo kwenye nchi yetu, kanuni za nchi ya Tanzania ipo kwenye haki za ubinadamu.
Haki za ubinadamu.
Okay, kwenye haki za ubinadamu pale kuna kipengele ambacho kinasema kwanza hakuna ubaguzi. Okay, sasa yeye anafanya mziki wa ubaguzi bana. Haya, mimi ni Mtanzania nakufuatilia wewe wa Bembe to the world, unisaidie Umeshanitenga.
Unisaidie kitu gani? Umeshaniambia eti mimi mziki wangu jamani upo kwa ajili ya Wabembe tu. Eh? Mimi upo kwa ajili ya Wabembe tu. Kwa hiyo Bembe to the world.
Bana,
So why Bembe to the world?
Ndugu yetu anafeli. Na
Haya, Bembe to the world. I'm refugee from Tanzania. Haya, niambie ni Kibembe. Bembe to the world. Bembe to the world.
Okay.
Haya, I'm refugee Tanzania.
from Kwa nini hajaimba Kibembe?
Ni Kibembe.
Just imagine.
Ine Nile mkimbizi sake la Tanzania.
Okay.
Utunge mwelewa.
Bana, angeimba labda Kibembe, unaona angechomoka kabisa kwenye mazingira yetu.
Angefiti tu.
Bana, kuna moja kati ya mambo ambayo labda tunatakiwa tuwe makini kwa kuyafanya, lakini pia japo hajachelewa sana, kuna kitu ambacho labda ni kipi basi akifanya ndugu yetu wa kurekebisha hayo ambayo labda anakwenda kujikana.
Cha kwanza unajua hadi mtu kwanza kuna ni kujirekebisha.
Okay.
Ni hadi akubali kama amekosea.
Okay.
Cha kwanza inatakiwa auelewe kabisa hapa kweli nimeonekana nimekosea.
Okay.
Na wanakwambia sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Walio wengi wameliongelea hili swala.
Okay.
Nafikiri sio MKC Media tu, wengi wameliongelea. Kwa hiyo cha kwanza inatakiwa kubali kosa and then baada ya kukubali kosa aite TV aombe msamaha.
Okay.
Aseme yes, nimekosea jamani, mimi mkimbizi.
Okay, I agree.
Ya, mimi nimekosea kweli pale, nimepulanga maneno, mimi ni mkimbizi. Unaona? Baada ya hapo ataendelea mambo mengine, atajirekebisha. Na kama ni Bembe to the world, basi nyosha kibembe ndugu yangu, chapa kibembe tu, wabembe wako wengi.
Okay.
Wanapiga vibembe. Gaspar anapiga kibembe kizuri sana huko USA, yani.
Okay.
Akiimba hivi utafikiri sio kibembe.
Unafikiri Niger.
Utafikiri Niger.
Sometimes it looks like English.
Yeah.
Ni kibembe.
You see, eh?
Yes.
That's why so hakuna ubaya ukisema unataka wakilishe kabila lako duniani nzima, basi hakuna shida, lakini yeah, lazima ukubaliane kwa makosa yako.
Okay.
Ujue ya nimekosea na uite jamii, maana kuna wazee, kuna wamama, kuna wababa, kuna mafansi wako wote wanakufuatilia. Kwa hiyo lazima awe makini juu ya hilo and baada ya hapo ataangalia pa kusahisha kwengine ili mambo yaende sawa. Yeah.
Okay. Nahisi kwa ufupi ndugu yetu Bwana Nyago Man, msanii wetu ambaye labda kwa namna moja au namna nyingine amekwenda kutuwakilisha, akiishi kwa kutamka ukweli au kwa ukweli, atakuwa labda amefika mbali zaidi sana. Maana kitu kama mziki ukianza ubaguzi bana utoboi. Kitu kama mziki bana ukikataa uhalisia wako, mwisho wa siku unaishi kwa kuigiza.
Na sio kwa nakwambiaga mkataa kwa mtumwa.
Okay, na hakuna kitu ambacho kama waga akidumu kama uongo. Uongo ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya muda, afu mwisho wa siku tunakuja kugundua ukweli baadaye.
Yeah.
Bana, hii ni moja kati ya udadisi ambao tumekwenda kufanya na ndugu yangu Omdoro au Petit Prêtre. Okay, ambayo tumedadisi na tumekwenda kumshauri ndugu yetu Bwana Nyago Man, msanii wetu ambaye labda anatuwakilisha vema kwa machache ambayo anayaona yeye kama ni sahihi. Kuna watu kunyuma yake wanasema kwamba si sahihi. Bana, ukitamani kuwa mtu ambaye labda unafanya mazuri, sometimes jaribu kutazama watu ambao wanakutazama. Sio kila kelele ambayo inamaanisha kwamba wanakushabikia. Wakati mwingine labda wanakusikitikia, labda unakwenda kudondoka kwenye shimo ambayo ni ndefu sana. Bana, mimi ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia hapo awali, na nyuma ya kamera ni Isa. Ebane, tukutane wakati mwingine tena udadisi na ndugu yangu Eres au Petit Pepe. Okay, bana, malizia kwa kusema jina lako wewe.
Petit Prêtre, Bwana RG, mwana ngurumo.
Okay, bye bye.
MKC Media.